Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Nataka hapa niwasogezee maoni ya watu. Kuna ka mjadala fulani hapa ambako bwana kameweza kuibuka, na mimi bwana, kwa vile napenda sana kuongea ongea, kufuatilia pia haya mambo, nikaona hebu acha tupige story kidogo na wana Together. Kuna shabiki hapa ambaye anajiita Pasco Mnis. Ye bwana anasema kwamba eti jamani, ni kweli kwamba by the way, nimetoka kukuletea story ya Tanasha Donna Oketch na nikakwambia kwamba nilikuwa napiga story na rafiki yangu juzi, nikamgusia tu kwamba mwanangu, hivi watu mbona wanapenda sana kulinganisha Tanasha Donna Oketch, Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto, kwako wewe unadhani ni nani mzuri? Yule jamaa akaenda moja kwa moja kwamba Tanasha ni mrembo kweli kweli, unaona bwana. Baada ya yule jamaa kuwa amesema, nikasema du, kwa hiyo kumbe sio tu mitandaoni, hata mtaani pia kumbe ukipita ukaulizia watu kwamba bwana hawa watu Tanasha, Zari na Hamisa nani mkali, watakutajia Tanasha Donna Oketch. Sijui kwa sababu ya umri wake, kwa sababu yeye ndo anaonekana na umri mdogo kati ya wale watatu. Ndo maana team Tanasha na team Hamisa alikuwa wanajiita wao ni my young and beautiful, my young and beautiful, lakini Zari the Boss Lady ni old and beautiful. Sasa kuna shabiki hapa ambaye amejitokeza na kusema eti kwamba ni kweli kwamba Tanasha Donna Oketch ndo mrembo pekee aliyekuwa na mvuto zaidi kuliko warembo wote aliotoka nao Diamond Platnumz kimapenzi, hata kuja kutokea kama Tanasha Donna Oketch kwa Diamond Platnumz. Hebu jamani, naombeni maoni yenu. So hilo ni shabiki, huyo ni shabiki anauliza kwamba eti je, ni kweli Tanasha Donna Oketch ndo alikuwa mwanamke pekee mwenye mvuto kuliko wanawake wote aliowahi kutoka nao Diamond Platnumz? Sasa huyu yeye ameinclude wote, kina Penny, kina Jokiti, kina Wolper, kina Tezekieli, kina nani, wote hao. Jamaa anasema kwamba eti jamani, ni kweli hakuna mwanadada ambaye atatokea kuja kuwa na mvuto kama Tanasha Donna Oketch. Maoni ya watu hapa ni mengi weliweli. Huyu akaja akasema eti jamani, mnaambiwa katika maeksi wa Diamond Platnumz wote Tanasha Donna Oketch ndo pisi kali kuliko zote. Anasema vipi jamani, nimekubaliana na hilo au yupo aliyemfunika? Huyu akaja akasema hakuna pisi kali kama Hamisa Mobetto nyie, na Tanasha Donna Oketch ndo pisi kali mjini. Hakuna pisi kali kama Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch ndio pisi kali mjini. Sasa huyu amenichanganya hata mimi. Kama umemuelewa basi unaweza ukaniambia hapo kwenye comment section. Anasema hakuna pisi kali kama Hamisa Mobetto na Tanasha Donna Oketch ndo pisi kali mjini. Na mwingine pia akaja akasema kwamba tunaambiwa na nani jamani? Huyu hapa akaja akasema tunaambiwa na wachambuzi wa mambo. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba mimi nadhani jamaa yupo sahihi. Kuna mrembo kama Tanasha Donna Oketch na hata wai kuja kutokea mrembo kama Tanasha Donna Oketch. Du. Hehe. Mbona hiyo ni hatari kweli kweli. Wanasema Tanasha Donna Oketch jamani ndo mrembo kuliko warembo wengine. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hongera mwanangu Zuchu, kutesa kwa zamu, uzuri sio hoja, bahati na nyota, bahati na nyota yako ni kali sana Zuchu. Huyo Tanasha Donna Oketch alivyoanza na dai ilikuwaje? Shapeless, watu walimshangaa sana. Sasa hivi na yeye akajitengeneza na shepu ya Uturuki, wanaanza kumuona eti ni mzuri. Zuchu bado ni mbichi, milima haijaangushwa bado. Wacha Diamond Platnumz ajilie tamu yake, na yeye ipo siku atajirekebisha na mtaanza kusema Diamond Platnumz hakuna mrembo ambaye atakuja kumpata kama Zuchu. Du, kwamba hata Tanasha Donna Oketch watu walisema hivyo hivyo kwamba mrembo huyo ni shapeless, mrembo huyo hana mvuto, watu wakamcheka yuko flati kama Motorola bapa.
Lakini sasa hivi watu wanasema kwamba yeye bwana ni mkali kweli kweli. Yeye bwana ni mkali kweli kweli. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba ila tusisahau huu urembo umeongezeka zaidi alivyoachana na Diamond Platnumz. Kwamba bwana Tanasha Donna Oketch jamani, tusisahau kwamba urembo wake umeongezeka zaidi baada ya kuachana na Diamond Platnumz. Mwingine pia akaja akasema kwamba mbona hajakaa hata mwaka mmoja na urembo wake huo, mbona hajakaa hata mwaka mmoja na huo urembo wake. Huyu akaja akasema mimi kiukweli na wakubali Wema Sepetu na Zari the Boss Lady. Du, huyu anaonekana umri wake ni mkubwa huyu. Shabiki huyu anaonekana umri wake ni kidogo umeenda, anasapoti watu wazima wenzake. Anasema yeye anamkubali Zari the Boss Lady na Wema Sepetu. Du, bora angesema Zari the Boss Lady hata na Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa unauliza nini wakati tumeambiwa warembo Afrika Tanzania haipo, ila Kenya ipo. Alafu leo unasema eti Tanasha Donna Oketch kuna mrembo yoyote ambaye anamzidi? Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kasura kake mashallah, kwa saa kwamba sawa, ila kama masikio kama Avatra. Mwingine pia akaja akasema kwamba kwa hiyo Wema Sepetu ni mbaya, alafu uzuri ni upi unaosemea? Diamond Platnumz ndo anayefahamu kweli, mbona aliachwa? Akaja akasema kwamba hivi mliona ule mgongo? Hamisa Mobetto ni habari nyingine jamani, na Mondi hawezi miliki hizi pisi. Zuchu ndo saizi yake, hawa wengine wabaki kwa kwamba hawa wengine wabaki na Rose, yani Rick Ross. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.